Ni ajali ambayo imehusisha mabasi mawili ya abiria. Basi moja lilikuwa linatoka jijini Dar es Salaam kuelekea Tandahimba, kampuni ya Saibaba, na lingine lilikuwa likitoka katika kikosi cha JKT Nachingwea na lilibeba vijana wa JKT kuwapeleka kwenye kambi nyingine huko Pwani. Lakini walipofika katika eneo la Kiwawa ndiko ambako ajali imetokea na kusababisha watu 7 kufariki hapo hapo na wengine 22 majeruhi kulazwa katika hospitali ya Kinyonga, lakini wengine watatu tayari wamepelekwa Muhimbili.
Sema hata mimi mwenyewe nimeshtukiza. Maanake kulikuwa tumetokea basi mbele, lingine limetoka huku. Kwa hiyo tunaangalia na macho kwa macho. Kwa hiyo nasikia kuna nini, nimeona kuna nini hapo. Gari za mizigo haya. Kwa hiyo yule kuiona kwamba kuna gari yetu Lucas sisi inakuja. Kwa hiyo yeye anamkwepa nani huyo mwenye lori, akaja kuingia kwenye nini gari yetu.
Huyu ni mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 3. Hafahamiki, lakini mama yake mzazi waliokuwa naye tayari amekufa, na hapa mtoto bado hajatambua iwapo mama yake yu wapi. Lakini madaktari kwa kushirikiana na jeshi la polisi wanaendelea kufanya mpango wa kuona ni namna gani mtoto huyu atafikishwa kwa ndugu zake.
Magari haya yamegongana kwenye ile eneo uso kwa uso, na kwa bahati mbaya sana madereva wote wawili wamefariki dunia mpaka sasa hivi tunavyoongea. Lakini kuna majeruhi wengi wa basi la Tata ambao wamechukuliwa wako kwenye hospitali yetu ya Kinyonga ambayo iko Kilwa Kivinje. Lakini kuna baadhi pia ya majeruhi wamepelekwa kwenye hospitali ndogo ya hapa Kiwawa, zahanati ya Kiwawa. Kwa hiyo leo kulikuwa na mvua inanyesha tangu mchana, mvua kubwa ikiambatana na upepo. Lakini kwenye ile eneo tumeona kwamba magari haya yamekwenda uso kwa uso. Inaonekana gari moja ilikuwa na spidi kali ikitaka kuovertake lori ambayo ilikuwa mbele yake. Ndio maana ikaifuata hii gari ambayo ilikuwa imetoka Dar es Salaam na kusababisha hii ajali.
Hii ni ajali ya pili ambapo mwezi wa 9 ilitokea ajali katika eneo hili hili na kusababisha vifo vya watu 4, na leo pia ajali imetokea na kusababisha vifo vya watu 7. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa